Nimeongea na nitarudia tena. Tuko na kampuni inaitwa Delmonte. Na ninataka kusema we are not fans of your pineapples. In fact, we are not your consumers. Mimi nimeongea na wananchi na ninawaomba, tutaacha kuiba mananasi. Mimi nataka wamama muongeleshe watoto wenu waache kuiba mananasi. But we are giving an ultimatum to the Delmonte Company. Muongeleshe walinzi wenu. Walinzi kuua watu juu ya mananasi, tutapatana na nyinyi. Walinzi kugonga watu na gari, tutapatana na nyinyi. Last week kuna kijana aliuliwa juu ya mananasi, akapigwa risasi juu ya kuonekana kwa shamba ya mananasi. Kuna mwingine aligongwa na gari juu ya kupatikana kwa shamba ya mananasi. Wakiguza mwingine, tutafyeka hiyo mananasi yote. Wakiua mtu, tutafyeka hiyo mananasi. Nĩtũkamaceha kana tũtikamaceha? Moragage ciana cia theni nĩ ũndũ wa mananathi. Na unajua juzi venye nimeongelesha, wameniambia wamebadilisha nini sheria zao. Ati hapo zamani kidogo walikuwa na umbwa za kuwakula na walikuwa na farasi za kuwakimbiza. Sasa wakaniambia, "Mama County, tumebadilisha kidogo, tumeondoa farasi na tumeondoa umbwa." Watoto huku walikuwa wanakuliwa na umbwa juu ya kukula mananasi. Mimi nimesema watu wakome wizi wa mananasi, lakini waliondoa umbwa na farasi, wao hata wana behave vibaya kuliko hawa farasi. Farasi haiwezi kugonga ikuue. Umbwa haiko inakula inamaliza. Sasa wao wanachapa risasi wanamaliza. Na Ngai manatikwĩiguithia. Acio tũtũgũceha matunda mao makĩonaga tarĩ kũmathekia tũramathekia. Nĩ mũkwenda tũrĩmacehera? Morage kangĩ kamwe tuonane nao. Mimi nimeongelesha afisa wa askari na nataka kuongelesha askari wote wa Murang'a. Tumeona, mimi nilikuwa hapa juzi police station, nikapata mmeshika pikipiki za more than 80 young men. Pikipiki inakaa kwenu for more than 2 years. We want to request for amnesty za pikipiki zote za vijana ambazo zimeshikwa. Rais hatakuwa anapeana pikipiki na nyinyi kazi yenu ni kushika pikipiki. Mnasema vijana wanaiba, mnasema vijana hawana kazi, lakini wakichukua loan wanunue pikipiki, mnashika pikipiki zao, wanahangaika for more than 2 years, na kuachilia pikipiki, mnasema mtu aachilie kitu. Hakuna kutoa kitu. Mimi nataka kutangaza, nitazunguka kila police station. Na wale hawataachilia pikipiki, wao ni wao wataenda. Mimi hakuna mahali ninaenda. Wao ni wao wataenda. Waachilie pikipiki za vijana. Kama mmeshika mtu ni petty offender na alikuwa na pikipiki yake, akienda kotini ahukumiwe, achilia pikipiki yake. Na tunaelewa sheria. Na ya mwisho,
Gũtirĩ barabara gũkũ kwanyu, gũtirĩ barabara. Nimepitia hii barabara nikaona ni mbaya zaidi. Ni mbaya, si mbaya? Barabara yenu ni mbaya, sio mbaya? Itengenezwe saa hii ama tungojee uchaguzi? Na si mbunge wenu alisema mngojee tufanye uchaguzi ili itengenezwe? Itengenezwe saa hii na itengenezwe ama tungojee uchaguzi? Ĩthondekwo? Mwauga barabara ĩthondekwo o rĩu kana twambe tũthurane? O rĩu kana twambe tũthurane? Barabara ĩthondekwo o rĩu? Ĩthondekwo na thirikari ĩrĩkũ? Ĩthondekwo na thirikari yaũ? Ĩthondekwo na thirikari yaũ? Ĩthondekwo na thirikari ya William Ruto ĩno ĩho? Gĩthurano gĩgĩũka mũkorwo mwĩna barabara. Mnaambia mbunge wenu barabara itengenezwe saa hii. Nyinyi mnataka barabara ama mnataka siasa? Mnataka barabara ama mnataka siasa? Mnataka barabara? Mnasema mtengenezewe barabara? Uchaguzi iko baadaye, siasa iko baadaye. Nyinyi mtengenezewe barabara.
Tondu ndinokira bara njega. Twajadiliana haha na Madam Betty na twauga tondu twi haha turugamĩrĩire President William Ruto, tutiri na mbeca citũ, nĩ mbeca cia igoti, na mũnene witũ nĩ President William Ruto. Nĩ tũgũthondeka Barabara icio twokĩra, barabara ĩno ya Kaduri, handũ hetagwo CDF, na barabara ya Head Paul gũthiĩ nginya kwa Jimmy. O barabara, o barabara, budget ĩno tũroka gwĩka ya supplementary 1 mweri wa 11, o barabara, o barabara nĩ tũkũhe milioni 10 nĩgetha ĩthondekwo. Na bana Madam Betty tumuongezee milioni ingine 30, akuwe na milioni 50, atengeneze barabara zetu hapa. Hau nĩ hega. Ndĩmwĩre Ngai ndarĩ hau. Ngai ndarĩ hau, hau he inegene. Hau he irumi Ngai ndarĩ ho. Hau ha matũhũ Ngai ndarĩ ho. Na hau ha maũndũ macio. No harĩa Ngai arĩ nĩ harĩa hena mũgambo wa kĩhoto. Na kĩhoto nĩ atĩ President William Ruto nĩ ararutĩra andũ a Kenya wĩra. Nĩguo kana tiguo? Mũrenda inegene kana mũrenda wĩra? Mũrenda inegene kana mũrenda wĩra? Nĩ igana maranjĩra marenda wĩra, matirenda inegene. Wĩra no ũrutĩke inegene-inĩ? Wĩra no ũrutĩke kĩrĩa rũhuho-inĩ? No ũrutĩke earthquake-inĩ? Rĩu ona nĩndĩraigua rũciũ nĩ mena earthquake. No Ngai ndagakorwo ha? Ndagakorwo hau. Ndagakorwo hau. No haha tũroka tũkamwarĩria wega gũtarĩ mũndũ araruma mũndũ ũngĩ. He mũndũ waigua akĩruma ũngĩ? He mũndũ waigua agĩcambia ũngĩ? Haha nĩho Ngai arĩ. Haha hatarĩ na irumi, hatarĩ na gũcambania, hatarĩ na maũndũ moru. Haha nĩho Ngai arĩ. Na harĩa Ngai arĩ, Kĩrĩkanĩro kiugaga harĩa hothe Ngai athiaga, Jesu athiaga nĩekaga kĩ? Si alikuwa anatenda mema? Mnataka kukaa mahali Mungu ako, mupate maendeleo na tuweze kuinua jamii yetu. Ile kitu hatutakubali, hatutakubali hata kidogo, ni wale watu kazi yao mchana, usiku, saa 6, kila wakati ni kuongea mambo yenye haiwezi saidia mwananchi. Sisi tunataka serikali itusaidie kuinua maisha yetu na pia kutengeneza hospitali zetu na kutibu wagonjwa, kutengeneza barabara, kutengeneza stima na kuinua maisha yetu. Githĩ tiguo mũrenda? Lakini mambo ya kelele tuseme hatutaki, hatutaki hata kidogo. Wale watu wote wanataka ukubwa wajue hakuna ukubwa watapata kupitia matusi. Hakuna ukubwa watapata kupitia kukosa heshima. Ofisi ya rais sio ofisi ya mtu mmoja, ni ya sisi wote, na ikiwa ni ya sisi wote, hiyo ofisi iheshimiwe. Kila mtu, hata kama uko upinzani, hata kama haupendi rais, tuheshimu ofisi ya rais.
Geithia mũndũ ũcio ũngĩ high five, ũmwĩre onawe wĩ sawa.